Alhamis tulivu kabisa tarehe 8 mwezi wa 4 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kusikia leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Al Ahly waingiwa hofu kisa Simba. Jenerali mstaafu Shigongo waongeza mzuka wa ushindi. Habari nyingine katika gazeti nasema Chama, nyota ya Chama ya ng'ara Afrika, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema mashindano ya kabadi ya Afrika sasa ni Juni. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club ya wasili salama Cairo, Misri. Mwamuzi wa mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba huyu hapa. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Bumbuli asema hatujaridhishwa na adhabu ya Mwakalebela. Lupita Nyong'o atembelea Serengeti kwa mara ya kwanza. Simba yawasili salama Cairo, Misri. Nyota wao Clatous Chama atikisa Afrika. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kamili, Chama ang'ara. 1-0 ushindi uliopata Simba katika mchezo wa kwanza dhidi ya Al Ahly. Gigimane aomba po. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Ihefu yaitambia Namungo. Hitimana mwaga mboga Mtibwa Sugar. Na habari nyingine nasema Guardiola ahidi mapambano. Ubebe watawala Night Fight. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Habari Leo napambwa na habari kubwa nasema ligi kuu ya rejea leo. Profesa J aachie utaniambia nini. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Al Ahly yaipeleka Simba uwanja wa Al Salam. Mwambusi aridhika na kikosi chake na Simba wapania ushindi Misri. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Tibazonki zasema Yanga itang'ara. Yajipanga kurejea na kasi pamoja na nguvu mpya ili kumaliza nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba kufunga hesabu kibabe. Usajili wa Dybala Juve wakwama. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Al Ahly kuwajaza noti nyota Simba. Mwambusi asema nimepata ninachotaka kwa Yanga. Baraza kuiongoza Kagera Sugar leo. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Saido asema kishindo kinakuja. Matajiri wafanya kikao kizito kambini. Habari nyingine nasema Mzamiru asema Luis Chama tunawakosaje? Watu wa Misri kitajiri, Al Ahly wabaridi. Habari nyingine nasema Mo ala shavu Afrika Kusini. VPL leo Namungo versus Ihefu saa 10 kamili jioni. Mbeya City versus Kagera saa 8 kamili mchana. Aguero amtikisa Ken. Big match ni Granada versus Manchester United leo Alhamis saa 4 kamili usiku. Kikosi kipya Yanga kipo hivi, kipo namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema Pogba apasua vichwa Man United. Utamu wa Europa League usiku wa leo. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Waarabu waisaidia Simba iue Al Ahly. Chama mchezaji bora kafu. Didier Gomes afunguka atakavyowavaa Al Ahly. Habari nyingine nasema Fiston ahesabu siku Yanga. Yanga Sports Club wasema tutakimbiza dakika zote 90.
Sarpong arejea na spidi 120 Yanga apiga bao. Waarabu waisaidia Simba iue Al Ahly, yafikia hoteli ya kitalii, yateketeza milioni 26 kulala tu. Hawa ni wekundu wa Msimbazi na jeuri ya fedha. Basi tumalizie magazeti yetu kwa gazeti la Amani likipambwa na habari kubwa inayosema siri ya vuja, wanawake kung'ara idara nyeti serikalini. Hapa kuna wanawake ambao ni viongozi. Haya, gumzo diwani aliyedaiwa kufia gesti akiwa na mchepuko. Sanchi asema mwanaume hata nibadili ng'o. Basi hilo ni gazeti la Amani likipambwa na habari hizo kubwa, likiwa linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 8 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante.